Kusema kuna mtu kanitobolesha hapa duniani, hayupo. It's God. Nani ni Mungu, bidii zangu na mashabiki zangu. Na niweke vizuri kauli, sijatoboa bado, ila kwenye umaarufu au kujulikana au hatua hizi ambazo ziko zinaonekana, nilihaso mwenyewe na Mungu wangu, pili mashabiki zangu wa mitandao ya kijamii. Mimi ni kizazi cha TikTok na Instagram. Yaani ni kizazi cha huko. Then baada ya hapo ndo nikajiunga na hizo platform za kuchekesha. Kwa siwezi kusema fulani aliniweka hapa nilipo, no, ni Mungu peke yake na mashabiki zangu na bidii zangu. Na bado sijatoboa, ila soon natoboa.
Suni tunatoboa.
Ndio.
Hivi ukitaka kuolewa,
Yes. Yeah.
unahisi boyfriend wako inabidi aje kukubaliana lipi na lipi, yani aje kuvumilia kipi na kipi ambacho unahisi ndo changamoto yako hiyo? Yaani kwamba mimi changamoto yangu ni 1 2 3, mwamba ajipange.
Okay, mimi sio mpole sana. Mimi nimechangamka, naweza nikasema hivyo. Kwa kama ni mwanaume anayenipenda mimi atataka wanawake wapole, hapa kwangu amefeli. Ni wanawake ambao nikichukia utajua, nikifurahi utajua, nikikwazika utajua. Mimi ni mtu ambaye nazungumza, niko real naweza nikasema. Ni yule mtu ambaye wewe hapa umezingua, hapa umefanya vizuri hivyo. Kwa awe mvumilivu na kunikubali nilivyo, ila kama hatoweza ni ngumu kwa naye.
Umeshawahi kuwa na siku mbaya kazini?
Yeah, inatokea.
Kukutana na kazi kazini?
Kazi kazi kazi.
Hebu niambie siku moja ambayo unaikumbuka ishawahi kukutana na kazi kazini.
I say. Sitaki hata kukumbuka. Imewahi
Kwa ikumbuka itakuwa haiji sasa, ikumbuke.
kutokea nimeandaa jokes zangu vizuri, naenda kuchekesha, lakini hawakunipokea kama nilivyotarajia. Yes, yani ilikuwa siku mbaya kwa sababu yule mtoto wa kike jukwaani usipochekesha ni jawe.
Noma.
Oh yeah, kuna watu wako karibu, marafiki, wazazi, ndugu, wapenzi wako wanaokutongoza, afu uchekeshe, afu nimekuja na watu sasa kwamba oya mimi nachekesha, twendeni mkaone.
Umeakanyaga siku.
Alafu hiyo siku ndo nimezingua vibaya mno. Kwa hiyo ilikuwa siku mbaya, lakini ndio hivyo.
Kile mwisho wa siku kawachekesha.
Yeah, sikuwachekesha kwa hiyo siku sasa, ilikuwa siku mbaya. Ndio maana nikasema kwamba ilikuwa siku mbaya kwa sababu sikuweza kuchekesha kama nilivyofikiria au nilivyotarajia. Inatokeaga ya sometimes. Hii kazi ni ngumu sana, but tunatumia imani, uthubutu na kutokuogopa. Wewe umeona tasnia hii na wadada wangapi ya stand up comedy? Tuko wachache, tunahesabika hata 6 tufike au 5. Ni ngumu sana, lakini na kwa sababu naipenda na mimi ni chachu ya hawa wadada wengine waje wengi. Nitaleta wengi sana. Yes.